Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Jux.
Yep.
Jana bwana aliweza kuachilia kibao chake cha Sina Neno.
Okay.
Kibao ambacho kwa kweli tuliweza kuwaletea uchambuzi wote.
Sawa sawa.
Tuliona kila kitu ambacho kiliimbwa mle. Anasema yeye bwana haumii tena, ila kitu ambacho anakifanya kwa sasa hivi ni kuombea wapate maisha mema, watoto wao waje kuwa na furaha.
Yeah. Sawa sawa.
Anaombea wasitengane, wasiwe na maugomvi kwenye familia, walee mtoto pamoja. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye yuko understand, yaani ni mtu ambaye hatunzi chuki moyoni.
Yeah. Okay.
Unajua kuna wale watu ambao wakisha achana na mtu inakuwa vita, lakini kwa Jux labda ilikuwa vita mwanzo, lakini sasa hivi tayari kasha digest ile sumu yake na yuko good na anaombea maisha mema.
Okay.
Sasa bwana yeye alikuja kuposti hiyo ngoma kwenye akaunti yake ya Instagram na imepata comments nyingi sana, na mpaka sasa hivi tunavyozungumzia comments zipo 10,000 na ushare na ina masaa tu ya kawaida.
Yeah.
Sasa hapa bwana Jux ameposti hiyo audio kipande kifupi na kuja kuweka hashtag sina neno, hashtag audio is out now, link ipo kwenye bio yangu. King anajiita King of Arts of Hearts, mfalme wa mioyo, mfalme wa mioyo, mfalme wa mapenzi.
Okay. Mfalme wa mapenzi.
Sasa bwana, gumzo ni kwamba comments za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli.
Mastaa tofauti tofauti.
Mastaa wengi naona hapa kina Rayvanny, kina Jinako Dona Makabila, Young Lunya, Country Wizzy, kina Kalima Story, kina watu wetu wengi, Adamu Mchomvu, Linex, watu kwa kweli ni wengi. Sasa tukianza na Ommy Dimpoz, yeye bwana amekuja na kusema kwamba Juma, mimi nilizani usha move on.
Yep.
Hapo akaweka emoji ya kulia.
Kwa manake hata ile kitendo, unajua wengi wamekuja kutafasiri kwamba mshikaji hadi kufikia point ya kuimba wimbo inaonekana alikuwa bado anamhitaji.
Mimi nilizani usha move on.
Sio kwamba kaandika wimbo ule kwa ajili ya kusema kwamba mimi nisha bless muendelee na mambo yenu, ila kaandika
Hata kwa Together nilikuwa jana napitia pitia comment kidogo, mimi napenda sana kupitia comment za mashabiki wetu.
Okay.
Walikuwa wanasema kwamba Juma Jux kwa huu wimbo unaonyesha kwamba alikuwa anatarajia one day watakuja waachane, alafu tutarudiana.
Watakuja waachane warudiane. Kwa sababu ukiona wimbo mtu anaandika wimbo wa hivi, walio wengi ambao watu ambao washakuwa kwenye mahusiano, kwa sababu jamaa huyu kuna kitu alikuwa anakitamani kitokee kwa mpenzi wake. Ndio maana baada ya kuona hivi hakuamini alichokiona, ikabidi afanye atoe wimbo kama vile kuonyesha kama mimi bana nishagazoea, nishaga tena ni haupo tena moyoni mwangu. Kwa hiyo maisha mengine yanaendelea.
Kuonesha ili light kama Juma angetaka kuonesha kwamba asha move on, angisingetoa wimbo eti.
Yeah, angekaa tu kimya.
Angetulia.
Hata ile kwa sababu hata kwa mfano kusema labda mpongeze kama jana tulivyoona watu wengi wanampongeza nini, wana comment wanafanyeje. Angechi tu, japokuwa watu wangesema kwamba anaumia, ana wivu, ila wangesema kwamba huyu ndo mwanaume kavunga, ameona, lakini amekausha.
Yaani kwamba yote hayamuhusu yani.
Hayamuhusu, kwa sababu angeenda comments pale watu wangeenda kumshambulia, "Hey, unaumia." Angeenda labda comment kwa Vanessa kwamba hongera sana, ingekuwa sio poa, sio ushikaji. Hayo anaweza akatoa Harmonize. Harmonize ndo anaweza akaenda comment kwa mpenzi wake, hata kama kwa mfano nani alikuwa ni Jack Wolper amejifungua, akaenda comment kumpongeza, hongera sana, ikiwa ni kilio chako cha siku nyingi.
Jeshi.
Unaona, hayo anawezaga jeshi peke yake, lakini
Jeshi. Ambia mita, unajua unaposema jeshi maana yake ni mtu ambaye kashazoea shida shida.
kasha matashtiti mengi sana. Yeye ndo alienda kumpongeza, alienda pia na alimpongeza Kajala. Yaani ni mtu ambaye yeye hajali, hata kama tumeshaachana mimi, acha nipongeze tu kwa sababu kapata kitu kikubwa. Harmonize hataki kubaki nyuma. Alimpongeza Oprah akamwambia kwamba hii kwa ni ndoto yako ya siku nyingi, ulikuwa unalilia kupata mtoto na kweli umepata, hongera sana.
Alijitoa sana akili bwana.
Yaani Harmonize ndo anakuambia anayeweza peke yake hayo.
Wewe unaweza?
Anaweza. Mimi siwezi.
Ni Harmonize tu.
Kwa mfano mtu ana mpenzi wake tayari najua, alafu kapata, alafu mimi atanichukuliaje kwanza? Kwa sababu hata Harmonize pia alianza kumwambia mbona ulikuwa umeshindwa?
Yeah, of course.
Si nini nini, unaona? Kwa hiyo unaweza tena wewe unaonekana unakuzihaki, unaona kama vile wewe hauna ni aje ni aje, huna nguvu za baba za kiume, kumbe uko fresh kabisa. Kwa hiyo angefunga tu Jux akakata hata nyimbo. Useme tu ni kwamba yeye Hii nyimbo mimi naamini kabisa katoa kwa sababu ya kupata chochote, apata hata pesa. Kwamba mimi kwa sasa hivi trending story ni Vanessa, alafu na mimi wananihusisha, basi hata na mimi kwenye acha nimsifie kwa njia hii. Akaenda studio akarekodi ngoma, na ngoma mpaka sasa inafanya vizuri by the way.
Wasanii wako kasi siku moja tu.
Ya kawaida tu, sio dakika.
Wanasemaga kwamba Jux mara hajui kutunga, yaga anatungiwa, anajua tu kuimba na nini. Sasa huyo alitungaje chapo?
Inategemeana. Unajua sio kwamba eti msanii kama huyu hajui chochote. Ila huwa wanafanyaje, anakuwa nyimbo nyingi waga anaandikiwa. Kuna ngoma kali nataka niandikiwe, dogo waga ni mwandishi mzuri. Yeye anaweza kaenda na idea akamwambia kwamba mimi mwanangu nataka nifanye hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo tunafanyaje? Kuna baadhi ya nyimbo huwa wanaandikaga wenyewe. Una ndio maana hata kina Mondi kuna nyimbo wanaandikiwa, kuna wakina labda Alikiba ndio sasa kusikia gaskenda kuandikiwa ngoma. Lakini wasanii wengi wanaandikiwa, wakina yaani unapata hata Rayvanny ni mwandishi mzuri, lakini kuna ngoma sema yule dogo ni mwandishi mzuri, ngoja nikashare na idea afu nimsikie ataongea nini.
Ommy Dimpoz huyo tumetoka kusoma, yeye amesema tu kwamba Juma, mimi nilizani usha move on. Rayvanny akaja akasema done, alafu akaweka emoji za moto. Watu wanalia na mapenzi, anaweka moto.
Kwamba kazi imekwisha. Kazi imeisha.
Huyo anasema kwamba katisha sana mshikaji, kwa sababu kwamba kizazi sana, kwa sababu kwamba Paula atakuuliza one day, wewe subiri tu akutane na Rotimi Rapa hapa Bongo.
Atatembea naye.
Mwingine sasa kwamba na wewe anza kutunga nyimbo ya Faima kabisa, kwa sababu kwamba inabaki na wewe tu, ukiachwa na hicho kipaula chako ndo utajua kwamba ndo utajua kumkumbuka Faima wetu, wakati na yeye atakuwa na habari kwamba atakuwa hana habari tena na viramba midomo, kwa sababu kwamba bado wewe tu brother Rayvanny. Wewe sasa kwamba ngoja Rotimi anaanza kazi na kwa Paula pia. Mungu sasa kwamba Rayvanny anasema siku moja yako yaja. Anasema acha ile Faima amekanyagwa. Anakuja jamani. Hapa ameandika kumbe matusi matusi. Jina kwa wala akasema kwamba let's get it my G. Huyu hapa Dulla Makabila akaja akasema umetisha sana kaka. Huyu hapa Young B, anajiita Young Lunya akaja akaweka AFB.
AFB.
Huyu hapa Country Wizzy akaja akasema mjomba, nimekunyosha mikono. Karima Story akaja akasema kumekucha, Jux kapata kiko. Adamu Mchomvu akaja akasema wow, tisha sana, nice song, melody 100%. Linex Sunday Mjeda akaja akasema wimbo mkali sana Juma. Huyu hapa anajiita Simba Morogoro akaja akasema Juma Jux kaka wa da, kwamba Juma Jux kaka wa da tokea Kinondoni B. Anasema tusikitike kidogo jamani. Okay, Juma Jux kaka wa da kutokea Kinondoni B. Sasa kwamba huyu anajiita DJ Omi Crazy akaja akasema maelekezo hakuna, kwamba maelekezo hakuna muda wa kusubiri. Huyu hapa akasema kwamba inauma bahati ishakuwa. Mwingine anasema kwamba mmetaka wenyewe, hata ningekuwa mimi napiga hela hapa hapa kwenye maneno ya wabongo. Asante sana Jux.
Katumia akili.